Wanaotazama kupitia Tztime Online TV sasa hivi wanataka kujua niko na nani hapa.
Bwana, mimi naitwa Idrisa Musa Mustafa Kapela, lakini naitwa Kubwa la Insta.
Hicho ndicho nakitaka, Kubwa la Insta.
Yeah.
Okay, brother hapa.
Bwana, mimi naitwa Msafi the Swag. Yeah, all the way from WCB, you already know.
I got you, my man. Kuna issue ilikuwa inaendelea mitandaoni, mmeanzisha challenge zenu, mmepiga mitikasi mingi, watu wana view kulingana na kwamba mna followers wengi, au sio? Brother, niliona kwenye post yako Rick Ross like. Kuna nini cha ziada kwenye hiyo post ile Rick Ross akaja ku like?
Bwana, kitu cha kwanza niseme kwamba unajua ni moja kati ya faida za mtandao. Kwa sababu lengo la mtandao, kwanza lengo la wazungu wenyewe ni kutaka kuweka dunia mkononi. Na ni kweli sasa hivi dunia iko mkononi. Tulikuwa zamani tunawish kukutana na watu, japokuwa sikukutana naye, lakini walau hata nakujua basi au hata nakufahamu. Unaelewa? Lakini pia kitu kingine, Rick Ross sio mdogo, ni mtu mkubwa sana kwa dunia hii. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni swala ambalo sikulitarajia, lakini toka Diamond alivyokuwa balozi wa Belea kama unakumbuka, ikaja ikawa surprise watu wa Afrika, ikawa surprise kila mtu, na ikawa ni jambo jema kwake na kwetu pia Tanzania, sababu ni next, unajua. Basi tu wote kama unajua Diamond alivyo, akianzisha kitu tunafuata kikiwa chema. Zile Belea tukapiga nazo picha, maskini ya Mungu wenyewe unajua kina Kubwa la Insta tena tukapiga nazo picha wenyewe tukaposti, alienda kabisa photoshoot. Alikuwa DJ Tala ndo alinipiga picha zile. Siku moja nimekaa nikapost. Nikawatag official Belea, nikamtag Rick Ross, ni hivyo nikatagi tag. Ya kwanza kapita gubum kuba. Katulia. Tumekaa siku moja niko na mwanangu huyu mshikaji huyu Msafi Swaga. Tukaenda siku moja, siku ya baba tuende kwa tukapiga picha kwa dadi, sisi tukaenda kule tukapiga picha. Tukwa hiyo tumeshika zile Belea kama swags tu, unaona simu akipiga nini, hatutarajii lolote kuhusu Rick Ross. Wala hatutarajii chochote kuhusu si nani wala Belea. Leo tumepiga wenyewe. Kaenda nikaiposti kwanza mimi. Kaja kalaiki. No, nafikiri kulaikiwa. Ikapita tena dry. Yani hivyo yani. Lakini kuna nyingine ikaja kama neema. Bonge la picha bwana, nakwambia bonge la picha, unajua kinyamwezi, wala mtu mwenyewe sikujua kama anakaa Tanzania, mwenyewe sidhani, labda alivyoona ule.
Tuliona sasa.
Basi nikapiga ile picha mwanangu, nikaipost afu nikamtag siku hiyo. Mwamba alipita, picha linaanza like kama picha kama tatu hivi. Umeona? Pita na like zile picha because nika screenshot. Ni Rich forever kuingia hii verified ya. Siku nikamgusa mwanangu, nikamwambia baba, Rick Ross amelike. Kweli akaniambia siwezi kukubali mwanangu. Yaani leo nipige bao siwezi kukubali.
Ilikuwa kama muujiza hivi.
Mwanangu, unajua sio jambo la kitoto. Achana tu na Rick Ross. Mimi Diamond ashie kunilike before mimi nafungua Kubwa la Insta. Nilikuwa na followers 6,000. Katika mafans nafikiri wengi, katika mafans wote WCB nafikiri nilikuwa mtu namba 1 wa follow. Wale mafans ambao wako mmoja mbali sio closer. Nilikuwa na 6,000 lakini ni mwamba nilikuwa na upepo naye. Kwanza alikuwa na kucomment ilikuwa kawaida, ku like. Kwanza alivyo like bro, puh huyo hapo. Fan page nini babu? Unaingia hii nasibu.
Mwenyewe.
Screenshot mpaka leo ninayo bro. Yaani screenshot mpaka leo ninayo. Akaja akanini aka comment sio waenda MTV Milan, alikuwa anapiga MTV bara la India na Afrika. Tukashindaga wewe. Basi akameni follow kabisa siku hiyo hiyo mwanangu. Kuna mwanangu nilikuwa naishi naye kwanza alitia hadi kinyongo.
Ukasahau masuala yote ya kuingiza kituoni kupitia account ya Instagram.
Sasa hiyo si ilikuwa baadaye kuingiza kituoni, ilikuwa baadaye bro, nikaja kuweka surrender baadaye, lakini kwanza ilikuwa ndo tunakuja kuja followers 6,000 Nasibu kanifollow mwanangu. Account ilienda ilienda ilienda, namshukuru Mungu. Kwa hiyo Rick Ross kata ni jambo jingine kubwa, na bado tunatarajia wengine, kwa mfano kama One African Music. Watu wanaandaa, ni waandaji wakubwa sana unajua.
Sure.
Wamenifollow bro, yaani wamenifollow na huwa wana comment, wana like. One African Music juzi wamemtangaza Diamond ndio wa kwanza kufanya show Dubai, alafu wanafuata kina Wizkid, wanafuata wasanii wengine. Ila wale wamenifollow wana followers 400, wao wamefollow na watu wangapi? Hebu angalia jinsi gani kwamba huenda upepo tu unakuja. Kwa hiyo mimi ninapokupost mtu kama yeye, wao wanaona kama una talent ambao walikuwa wanahitaji hawajaipata, ujue ni uende kaa chance yako akaku-DM wao. Bwana kuna hichi na hichi unaweza, kuna hichi na hichi, si unaelewa? Kwa hiyo mitandao ina faida kwangu, kwako na media kama hivi. Sasa tena bila nyewe tufanye interview hivi tukiposti, uende na waonesha kwamba sisi ni wakubwa, kumbe na lolote. Kumbe akina Tanda, akina nini, TZ Time ndo wanatukuza pia, unaelewa?
TZ TV.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Kwa mwanangu alinirepeat.
Sasa nirudi upande wa pili hapa nipige story na bwana Msafi. Kama unavyomuona hapa, kuanzia juu hadi chini usafi unahusika. Unajua wazee. Basi nataka tuzungumzie wewe pia ulipost hiyo kitu na Rick Ross akaja kucomment. Ulijisikiaje baada ya kuona comment ya Rick Ross? Uliamini kwamba ni wewe au ulireact vipi baada ya kuona ile kitu?
Bwana, najua ule ni mtandao.
Wa Instagram. Kama Instagram kuna fan page kibao sana. Yaani kwa mfano sasa nikwambia kasearch jina la Diamond. Kama ndo unaanza Instagram kumjua Diamond halisi, wanafunguka hivi.
Diamond kama 80.
Unajua zile? Sasa baada ya kumuona mwanangu kalike, jamaa katamba sana. Unajua yeye katamba sana. Wewe ndugu yangu tulia. Tulia. Tulia, tulia. Hizi kazi si ndo yenyewe, hizi ndo yenyewe. Ndio kazi nitakifanya. Katika picha zetu kuna mwanangu anaitwa Daddy for Daddy. Unajua kupiga picha vizuri kwa maeneo Rozana pale. Ndio akipiga hizo picha, unajua kabla Daddy katika zile picha alizopiga na mwanangu kubwa la Insta, hebu niangalie moja konki. Akachukua moja, akamtumia mbili, akaziedit, akamtumia. Alivyotumia nikakaa nikaziangalia, akasema muda huu nikawa nacheza sasa na muda ambao unajua Amerika labda watakuwa wamelala au wameamka. Sasa nikapost usiku, kumbe amelala. Unajua zile, nikaangalia kulikuwa usiku usiku, au sio?
Oh yeah.
Nikaipeleka mjini. Nikaipeleka mjini kama dakika 5 hivi, namuona Rich kaja aka comment, afu alike kwanza hivyo like, akaja aka comment.
Alicomment nini bwana?
Aliandika bila ya family, ya family ya.
Okay. Unavyo post wewe hiyo picha, nadhani ulikuwa umetarget kwamba da mwanangu kalaikiwa hapa, basi mimi nikatie nipewe like. Kwa hiyo baada ya kuona comment yani ile pale nini kiwenyewe kwa.
Unajua sababu yeye ni mtu mkubwa. Ya maana tunasikia asilimia nyingi watu nje akaunti zinaendeshwa, lakini sio kwa akaunti wao wanaendesha wao. Kwa hiyo unapofikia Rich msanii wa dunia, so sio si muziki wetu wa Afrika wa dunia, anakuja kwa mfano page yako, ana like na kupoteza muda wake kuandika, ina maana amerespect ile kitu ambacho unafanya unachokifanya. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa najisikia furaha kwa sababu hadi mtu anakuja kwa comment, ina maana amenijua, ameangalia akaunti yangu, amenijua. Kwa hiyo ni moja kwamba mtandao wangu nimezidi kupevuka, tuseme kama kijana amezidi mtandao, amezidi kupevuka na kuniletea faida. Kwa hiyo baada ya kuona comment nikapiga screenshot, nikaipost, kama ndugu yangu, unaiona hii, achana na hizo like, hii ni comment.
I appreciate that my man. Kama nyinyi mmeshapiga like na Rick Ross, mwanangu hapa kakomentia kabisa. Hiyo issue mmefuata na maphotographer wengine wapige picha na nyinyi mnafanyia brand.
Wapo wanakuja, sio mmoja, wako wengi, lakini bro, mwisho wa siku tulishafanya vingi vya bure. Kujibrandi mpaka kufika hapa sio mchezo. Tunahitaji sasa faida ya Insta. Sababu bro, nikwambie kitu kimoja, ilikofikia Insta ndio media kubwa, kubali kataa. Sio, umeelewa? Sidhani kama kuna mtu kuna mtu kwa redioni wana force, sio yani watu wanaenda redioni, sio watu wanataka force kufollow, watu wa follow Insta. Mimi sifanyi media tour bro. Ila na followers kuliko mapresenter wengine walioko redioni. Kitu kingine, mtu akitaka kwenda media lazima aposti Insta ili wamsikilize. Kwa maana Insta inaweza kusababisha kusikiza radio au kuangalia TV. Ukitaka kwenda sijui labda una kikao wapi, labda mkutano, unatumia Insta ili watu wafanye nini? Si umeelewa? Maana Insta ilikofikia na unaona pengine tunatamba tuna hata media tour bro.
Yes.
Sio nisoma. Alafu kitu kingine sasa, hii mimi sikuichukulia kwamba ni ndogo, nilichukulia kubwa kwa sababu moja. Kila kitu kina faida na hasara. Hiyo ni moja kati ya faida za Insta. Alafu kitu kingine, kibongo bongo wasanii wetu wanavimba bro. Wewe Rick Ross, mimi kwanza nilivyowekewa picha nilikuwa sijaweka picha labda Diamond nini profile, nilikuwa nimeweka ya kwangu na nimempostia Belea. Lakini anachokifanya yeye anamjali Diamond na anajali na watu wake. I mean hawa anajali pia Watanzania sababu hajui kama mimi ni mtu wa Diamond. Huenda anajali na Watanzania na Watanzania. Kuna mtu hapa unaweza ukamposti for love hata birthday mbongo, achana kitu chake.
Wasanii.
Wasanii wa bongo. Bro, kwanza like yake. Mtakutana mtaenda kusalimia poa mwanangu kama fresh da mwanangu na enjoy mtaani hiyo. Ila wakati mimi nataka kule Insta nao watu waone kwamba huyu mwamba ananijua mtaa utamenielewa hii hatujuani. Mimi ndo faida yangu kuvimba kitaba. Maana umeona fulani kakupost birthday mwanangu. Maana umeona fulani ka like ana comment kwa hicho ndio kitu ambacho Diamond huwa anawashinda wasanii wengine. Ambacho Rick Ross asinijua ni msanii wa dunia na tuzo za Billboard anakuja kunilike, kumcomment mshikaji. Alafu wewe unajulikana mwisho Kenya. Umeelewa? Alafu unapostia for love. Sawa? Unashindwa hata kulike, unashindwa kufanya chochote. Mimi kiukweli wasanii kama kuna wanangu na wachana wasanii wanangu wanafeli.